Hapa tufundishwa nini kwenye hadithi hii? Kwamba Mtume buithtu mualliman, ni mwalimu hata kwenye safari. Hakuna kwamba mwalimu anakuwa ni klasini tu, mpaka kila endapo yuko na neno. Na alikuwa wakana sallallahu alaihi wasallam shadid alhirsi, alikuwa na pupa sana kuwafundisha watu, hususan umuru tahara, mambo ya tahara. Kwa sababu tahara ndio shatrul imani. Kisha pia akawafundisha wa adabi qada'il haja, akawafundisha namna ya kuingia chooni kwa haja ndogo na kwa haja kubwa. Kwenye hadithi hii Mughira bin Shuba taakhara an ashabihi, alichelewa, akawa yeye yuko na Mtume. Na hii ilikuwa ni wakati gani? Wakati wa ghazwa Tabuk. Wamekwenda Tabuk. Tabuk ni karibu kilomita 2000 na kitu kutoka Madina, mbali sana, karibu na Urdun huko. Ilikuwa mwaka wa 8, hata ikiitwa Ghazwatul Usra. Basi Mtume ilipokuwa amekwenda kwa haja, kuingia haja, akawauliza amaaka maun, mna maji? Akaja Mughira na maji, akaja kwa maji bimitharatin, ya kutoa tahara. Kisha akaja na chombo kidogo, Mtume akaosha. Faghasala nabii sallallahu alaihi wasallam kaffaihi wa wajhihi. Kisha faarada an yankashifa thiyaba, akataka kuvua zile nguo mpaka kwenye dhiraaihi na kuzivua, liyaghsala yadahu ila mirfaqaihi. Amevaa nguo zile za maanake nguo za baridi, amevaa juba. Sasa ikawa lazima atoe mkono wake chini ya ile nguo ili maji aweze kutawadha isikile mpaka mirfaqaihi, kuonesha kwamba masala ya udhu lazima maji yafike kwenye kiungo, hata kama kuna baridi vipi, hata kama umevaa nguo gani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam fanazaa an yadihi kumma aljuba mukhrijan iyaha, akavua akautoa mkono wake ili apate kuosha. Kisha faghasala dhira'aihi, baada yote hayo wamasaha binasiyatihi, akapukusa nasia, kipaa chake. Hapa Mtume hakupukusa kichwa kizima, kuonesha kwamba udhu ni mashu shay'in min arrasi, si lazima kichwa kizima. Kuna wakati Mtume ameweka kichwa kizima, kuna na wakati amefanya. Katika hadithi hii ilikuwa ni muqaddimu rasi min aljabha, na wengine wasema la, wa ala alimama, pia alipukusa juu ya kichwa, juu ya kile kilemba, Kuonesha ni kitu kizima, lakini kupukusa ilikuwa wa masaha sallallahu alaihi wasallam alal binasiyatihi, kisha thumma masaha sallallahu alaihi wasallam ala khufihi, kisha Mtume akapukusa juu ya hofu zake. Sasa hofu ni nini? Hofu ni viatu ambavyo kwamba huvivaa mtu vya ngozi kama soksi, lakini tofauti na soksi, kwa sababu soksi zavuja maji, hofu hazivuji maji. Na yule alikuwa amevaa zile hofu, Mtume akapukusa. Na hii hapa tufundisha kwamba mtu akiwa safarini aweza kuvaa hofu akapukusa kwa siku tatu. Baada ya siku tatu huzivua, akatawadha kamili, kisha akavaa zile hofu. Na mukim, mtu aliyoko mjini, waweza kupukusa yaumun wa laila ndani ya mji, ukavua. Ukitaka kuvaa hofu kwanza utawadha kamili, kisha wavaa hofu. Ukiwa huna umetangukiwa na udhu, umevaa hofu alfajiri, adhuhuri ukija utapukusa tu. Lakini ni masala ya hofu, si masala ya soksi. Lazima hili lifahamike. Uona watu huvaa soksi kisha wakapukusa. Mtume hakupukusa juu ya soksi, ilikuwa ni hofu, na hofu zote ni hazivuji maji. Hapa kuna mafundisho kwamba swala lazima iswaliwe kwa wakati wake na iwe kwa namna yoyote, uko safarini, uko mjini. Pia vile vile tufundishwa Mtume hapa amevaa nguo, si nguo zake za kikawaida, nguo za kinaswara zile. Kwa hivyo ukiwa wewe umevaa nguo kama majacket ya kinaswara, si kuvaa kufuata mila zao, ni nguo umevaa. Muhimu umevaa nguo za kujistiri. Na hili juba lilikuwa la kinaswara kutoka sehemu zile za walipokwenda Tabuk, na Mtume aliwahi kuvaa zile nguo kama zile. An Ibn Abbas, kuna hadithi ya Ibn Abbas hapa ambayo ni ndefu sana na ina mafundisho mengi sana. Hii yataka siku yake kamili, kwa sababu yametaalakiana na mambo mengi sana. Inshallah itakuwa lini hadithi? Kesho. Ha? Jumatatu tutaisoma hadithi hii.